Ninakuhitaji na ninahuzuni. I need you and I'm sad.
Luka sura ya 16 mstari wa 20 na ngapi? Na 3. Biblia inasema, basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro ndivyo aliyapata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze, wasivuke kuja kwetu. Hayo ni maneno ya Ibrahimu. Somo letu linasema Yesu Kristo ni nani? Ni maji ya uzima. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Tunalo somo hili fupi ambalo haitakuwa na muda mrefu, ambalo ningeomba moyo wako na masikio yako yakakae sawasawa, maana yako mambo ambayo Roho Mtakatifu ameyakusudia ili ya kwamba yaweze kusaidia hapo baadaye. Amen. Kwanza tunaangalia maneno ya huyu mtu tajiri ambaye aliitwa tajiri wakati huo, lakini kwa lugha ya sasa tunaweza tukasema ni mtu maskini, kwa sababu huyu mtu aliyeitwa tajiri kipindi cha nyuma, kwa sasa tunamuona akiwa maskini. Amechukua nafasi ya maskini, yuko kwenye moto anateswa. Anasema na Ibrahimu, anasema naomba ukamtume Lazaro akachovye ncha ya kidole chake katika maji, ili ya kwamba akauburudishe mdomo wangu au ulimi wangu. Kwa nini mtu huyu maskini kwenye moto anateseka na kiasi kwamba anayeomba maji? Neno hili linatufundisha nini? Huyu mtu ambaye aliitwa tajiri duniani sasa ni maskini kuzimu, anateswa na mengi, anaomba angalau tone la maji kutoka kwenye ncha ya kidole cha Lazaro ili ya kwamba yakamrudishe. Kwanza inatuonyesha ya kwamba huyu mtu habari ya neno burudani anaijua. Wakati yuko duniani alifundishwa juu ya habari ya burudani, kuburudishwa. Na katika kuburudishwa kwake, hao burudani zake alipokuwa duniani, yako mambo ya msingi ambayo hakuyazingatia. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Niyazingatie yaliyo ya msingi. Niyazingatie yaliyo ya msingi. Huyu mtu anaomba ya kwamba akawekewe maji kidogo ili ya Kwamba yakamburudishe. Anajua kuburudika. Inawezekana amewahi kukutana na burudani akaburudishwa, lakini mahali alipo yeye mwenyewe kwa kinywa chake anasema ya kwamba pale hakuna burudani isipokuwa ya kwamba uko moto ambao umesababisha kiu kubwa kiasi kwamba anatamani maji kidogo akaburudishwa. Burudani ambazo inawezekana alizoea hazioni tena kwenye maisha yake. Alipokuwa na kiu akataka chochote kinywaji angenunua, hata pombe akanywa, lakini anataka kuburudishwa kwa maji kidogo kwenye ncha ya kidole cha Lazaro. Yesu Kristo alimwambia, usome Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 14, anamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba yeye Yesu ya kwamba ndiye maji ya uzima. Yule mama kuelewa, akufanya nini? Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Mama haelewi, bado analeta ukabila. Yesu anaongeza kwa ajili ya huruma yake ya kwamba ukininywa mimi hautaona kiu kamwe. Mama haelewi. Inawezekana watu wengi hawaelewi. Hawaelewi. Ukininywa mimi hautapata kiu kamwe. Maana yake unakuwa umepata suluhisho la kiu milele. Hautapata kiu tena milele. Tajiri anataka ncha kidogo ya kidole ikasababishe maji kidogo kwenye ulimi wake. Anasema moto ulio hapa si moto wa kawaida, nahitaji maji. Yesu alishasema, we tajiri, Yesu alishakwambia kwamba ukininywa mimi hutapata kiu kamwe. Maana yake kama ni burudani, unaitaka burudani, utapata burudani ya milele. Unajua milele maana yake kisicho na mwisho. Kisicho na nini? Na mwisho. Hamna ukomo. Ni endelevu. Sema amen. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Tajiri hakuzingatia maji ya uzima. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Tajiri anachukua maji ya dasani anakunywa. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Tajiri anachukua maji ya upako anakunywa. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Anaongea, tajiri haelewi. Anasubiri aende kuzimu, aanze kusumbua Lazaro, akaanza kusafirisha maji kupeleka kuzimu. Unakataa maji ya uzima ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni maji ambaye ukimnywa hautapata kiu milele. Unasubiri uende kuzimu, wasumbue akina Lazaro akuletee maji kuzimu. Tajiri anataka maji kidogo akaburudishwe. Watu wanajua ukiwa unatembea njiani hauwezi kuacha chupa ya maji. Ukiwa na safari watu wanakupa maji. Binadamu wanaweza kukupa chupa ya maji, wanaweza wakakupa chupa ya maji. Tukipanda kwenye mabasi wanatupa chupa za maji tunywe maji. Ukiwa kwenye ndege wanakupa maji kidogo unywe. Ibrahimu Baada ya kuachana na Hajiri, Hajiri anaondoka sasa na mtoto wake Ishmaeli. Ibrahimu aliwafungia chupa ya maji, Biblia inasema kiriba cha maji, maana wameenda nacho. Walipoondoka, Biblia inasema walifika sehemu ambako yale maji kwenye kiriba yakaisha. Yale maji yalipoisha, walichoka, hawakuendelea na safari. Biblia inasema Hajiri akamtoka yule mtoto wake akakaa mbali. Ili weje? Anasema ili asife nikiwa namuona kwa macho yangu. Kwa ajili anajua ya kwamba kwa kukosa maji kwenye safari yake, uhai wa mtoto wake hauwezi kuwepo tena. Kwa ajili akatoka akakaa mbali, ili ya kwamba mtoto wangu kwa kukosa hali hii ya maji na kwa uchovu huu, kifo ni muda wote. Akajiepusha naye, akamwacha kwenye mti, akakaa mbali naye ili afe akiwa hamuoni kwa macho. Kwa binadamu waofu wa dunia hii wana akili ya kujua kwamba kwenye safari zao wakabebe viriba vya maji. Sembuse Mungu Muumba wa mbingu na nchi, kwa amemwachilia Yesu kwa ajili ya ukombozi, ya kwamba yeye ni maji ya uzima. Watu wanapomnywa wanapata kuwa na usalama na burudani ya milele. Lakini watu wa ulimwengu wanakataa maji ya uzima. Watu wa dunia wamekataa maji ya uzima. Wanataka dini, wanataka vitu vyao, wanataka mali tu. Na sasa dunia ambacho imefanya, imeingiza watu wake kwenye kazi ya injili. Wanasoma vyuo vya theology kule kuzimu. Unajua kuzimu kuna theology, kuna vyuo. Watu wanaenda kuzimu, wanasoma matheology, wanakuja nayo kutusumbua kwenye kazi ya injili. Kwa wanakuja na mambo yao, wanakuja na hekima yao kama vile ni ya maana, inafaa kwenye injili. Na usipokuwa na akili sawasawa ya kiimani, unaweza ukaingia ukasema huyu ndo mchungaji mzuri wa kunichunga, kwa sababu labda ni kijana au vipi. Lakini watu wameenda kuzimu, wamesoma, wamehitimu vyeo, wamepewa vyeti, wamekuja duniani kwa ajili ya kulivuruga kanisa. Mwingine anatufundisha, anasema tuuze sigara, ya kwamba walokole hawana hela kwa sababu hawana akili, kwa sababu hawaelewi kwa nini wasiuze sigara kwenye maduka yao. Kwani kuuza sigara ndo nakuwa tajiri? Kwani nani kawaambia walokole hatuna hela? Hebu waulize kwanza, nani kawaambia walokole hatuna hela? Yaani kiasi kwamba tuuze sigara kwenye maduka yetu ndo tupate hela. Nani kawaambia walokole hatuna hela? Sema amen. Unajua kuna watu wengine wanaokataa urokole kwa sababu unatukanwa. Na ni nani anayetukana urokole? Ni hao hao. Ni hao hao. Ukisikia pointi zao wakiwa wanafundisha, msiwe wajinga kama warokole, msiwe maskini kama warokole, hauna hela kama warokole. Na unajiuliza hilo kanisa lake amelisajili kwa taasisi ipi? Kumbe ndio ile ya Yesu. Watu walipogundua kwamba hawa wenye mwenendo na tabia kama za Kristo, basi wakaitwa Wakristo. Masadukayo na makabila mengine ya kiimani wakaanza kuwatukana, msiwe kama wale wa Kristo wasioijali sheria ya Musa, hawana akili, hawana ufahamu. Ndilo hilo ambalo limeletwa sasa. Amen. Kwa wanaona wakitukana wakisema msiwe kama wale wa Kristo, msiwe maskini kama wa Kristo, msiwe wajinga kama wa Kristo, haitaingia. Kwa hiyo wanaona hawa walokole wanatusumbua kwa namna ya nguvu ya rohoni, tuwapige wao.
Lakini haya ambayo wanayatukana, wanasema warokore hawana akili, hawana hela. Kwa taifa yao sisi tuna hela, alafu tuna Mungu. Na hayo tunayajua kwamba walishatukanwa watu walipotambulika kwamba wao ni Wakristo, sio Mafarisayo. Mafarisayo walianza kuwatukana ya kwamba hawana akili, hawana ufahamu, wameacha sheria ya Musa. Ilianza muda huo. Sio sisi tu. Kwa imefika wakati sasa watu wanaokataa nini? Urokole. Wanajaribu eti wanaweka vizuri, wanasema wao ni wanafunzi wa Yesu. Kuchanganyikiwa kabisa. Kuchanganyikiwa. Sema asante Yesu. Eti mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Nani hajui kama mimi ni mwanafunzi wa Yesu? Mimi ni mwanafunzi wa Yesu alafu ni mrokole. Sema amen. Ndio. Kwa sababu wakati sikiliza, Biblia inasema hivi. Hebu naomba mtu anisomee Warumi 5:5
Warumi 5,
mstari wa 5 na wa 6.
Warumi 5 mstari wa 5 na wa 6, neno la Bwana limetunzwa namna hii. Natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Wakati ule ambao tulikuwa hatuna nini? Hatuna nguvu. Wakati watu hatuna nguvu, tulijifunza kwa hao watu ambao wanaitwa warokore. Sisi zamani hao warokore tulikuwa tunawapiga mawe. Wanatoka kwenye mikesha tunawapiga mawe. Wanatoka kwenye ibada zao tunawapiga mawe. Baadaye kipindi hicho tukaja kugundua kwamba tulikuwa tunawapiga mawe kwa sababu tulikuwa hatuna nguvu. Tunawarushia mawe wale wenye nguvu. Kwa Mungu akatutoa kwenye udhaifu, akatufanya na sisi kuwa warokore. Sasa tulijifunza kwao. Amen. Tulipata shuhuda nyingi. Wengine hata bibi zetu sisi, bibi zetu wengine walikuwa wachawi. Kwa unashuhudia bibi yako anashuhudia. Akwambia hii dawa mtege mtu mwingine, usimtege mrokole. Kwa mimi bibi yangu ni mchawi. Anashuhudia anasema hii dawa usimtege mrokole, watege wengine wao, lakini warokole usiwatege. Unaniambiaje warokole hawana Mungu? Wakati mimi kwa ushuhuda wa bibi yangu anaogopa kutegesha warokole madawa ya kuwaroga kwamba itasababisha yeye kufa au warokole. Nikajifunza kwamba ili na mimi kushinda uchawi wa bibi yangu mzababa ni kuwa nini? Ni kuwa mrokole. Na mimi nikaanza kusaka urokole. Sikusaka wanafunzi. Mimi sikuja kwanza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwanza Yesu nilikuwa simuelewi. Mimi nilikuwa naielewa KKT yangu. Kwa nilikuja kuwa mrokole nishinde uchawi wa bibi yangu kama warokole alivyowaogopa. Kwa nilipofika huku nikakuta kuna kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Unaendaje mtaani unaambia watu mje muwe wanafunzi wa Yesu alafu iweje? Ila niligundua moja ya faida ya kuwa mlokole, nikajifunza mambo yao, nitashinda uchawi wa huyu bibi. Na nilishinda, na mpaka sasa hivi ni mshindi. Nani anayesema warokole hawafai? Wakati kwa namna ya kwao, kwa mwenendo wao, kwa tabia zao tumetamani, kwa nguvu zao tumetamani. Biblia inasema hapo kale hatukuwa na nguvu. Kwa wamekuja watu ambao ni dhaifu, hawana nguvu, ila kwa sababu wanajua kufundisha pesa tu, hakuna ufalme wa mbinguni, wanaotukana urokole. Maana yake tukajifunze wote tu wera tu, hamna ufalme wa mbinguni, hamna kwenda mbinguni. Basi tumemalizia hapo. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Lakini lazima tujifunze ya kwamba tuko kwenye dunia ambayo imemwaga upupu wa watu ambao wana hekima ya ajabu sana katika kunena kwao na katika kufundisha kwao. Wana hekima nyingi na wamesoma, kama ni madigrii wanayo. Kwa akiongea maneno mawili matatu akaweka Kiingereza kidogo akatukana urokole, wao nafikiri ni neno la kawaida. Ni vita juu ya kazi ya Injili, ni vita juu ya kazi ya Injili. Amekufundisha pesa, umefurahi kidogo, na mahusiano umefurahi mahusiano, ameweka Kiingereza kidogo, ametukana warokole, ametukana Injili, alafu amemaliza, ameenda nyumbani. Unaliwa nguvu inatoka, kuna nguvu inakutoka. Na ukitaka kuangalia, angalia waumini wao. Ukimpa ombe saa zima mfululizo, anakufa, anakufa, anakufa. Ndio maana wanaishi na vichupa vya maji ya upako, wanaishi na vichupa vya mafuta ya upako, wanaishi na maji, wanaishi na udongo na takataka nyingi. Hawezi kuomba hata nusu saa mfululizo kumwita Mungu. Anamjua yeye, anamjua mtume na nabii tu, hamjui Yesu huyo, hamjui Yesu. Kwa ndio wakati ambao kanisa lishtuke ya kwamba kuna kipindi ambacho tulikuwa hatuna nini, hatuna nguvu. Kwa tuingie kwenye kipindi ambacho kila mtu wa kanisa haitake nguvu ya kwake binafsi. Usiwe kama wale, usiwe kama wale. Kwa sasa hivi wanajaribu kututengeneza ili ya kwamba tuamini sasa Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja, basi tuwekeane hivyo, Mungu ni mmoja. Hapana, mimi Mungu wangu sio Mungu wako. Mimi si ndo nasema Mungu wangu sio Mungu wako. Mungu wangu sio Mungu wako. Wewe kama unajipendekeza kuja kwa Mungu wangu ni vizuri, ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndio aliyeweka kazi ya Injili. Kwa kama unaitukana kazi ya Injili bado unaishawishi Mungu ni mmoja tu. Hapana. Wakati watu wa Israeli wanatoka kwenye utumwa, kipindi kile cha akina Nehemia, wametoka akina Ezra wamekuja kwa ajili ya kujenga hekalu, wamekuja Nehemia. Watu wa Samaria ambao kihistoria walibandikizwa, walikuwa sio wa Samaria halisi, waliwekwa pale kwa kupandikizwa na wafalme baada ya wamiliki halisi wa ile nchi kutolewa, wakapelekwa Babeli kwenye utumwa. Ile Samaria ikatekwa, ilipotekwa ikawekwa Wasamaria bandia, wakaanza kuitwa Wasamaria. Wana wa Israeli, watoto wa Mungu muumba mbingu na nchi, walipokuja wanajenga madhabahu, wale watu wa Samaria bandia wakaja wakawaomba, wakawaambia tunaomba tuweke mchango juu ya madhabahu ya kumjengea Mungu huyo, ili tukamwabudu Mungu huyo pamoja. Wana wa Mungu walikataa, walikataa. Waliwaambia Mungu wenu na wakwetu ni tofauti, kamtumikieni Mungu wenu na sisi tunajua tutakavyomtumikia Mungu wetu. Amen. Wanajua wao wana Mungu wao ambao wanamwamini, anayewaruhusu kula kitu, kuuza mpaka we Mungu wako anakuruhusu uuze sigara, mi Mungu wangu aniruhusu. Bado unaniambia Mungu ni mmoja. Wewe Mungu wako anayekuruhusu kuuza sigara, wewe na Mungu wako. Hapana, wewe una Mungu wako. Kuna watu wana Mungu wao. Mtu akikushawishi Mungu ni mmoja kwa Mungu wako na Mungu wangu na Mungu wako, kataa kwa akili timamu. Maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa kama matunda yako yanaonyesha ya kwamba kabisa una Mungu mwingine, unaniambiaje Mungu ni mmoja? Hapana. Ila ninachoamini ni kwamba Mungu mkuu aliye Mungu wa miungu yote ndiye Mungu wangu. Mungu wako ni dhaifu, ila Mungu wako sio Mungu wangu. Sema amen. Hiyo ni mpango, ni maandalizi ya kutengeneza Ujio wa dini moja, Chrislam. Chrislam ndio hoja yao na ndio itikadi yao. Mungu ni mmoja, kwa tuwe na imani moja. Chrislam, pango wa kuzimu. Sasa mimi binafsi, mimi nina Mungu wangu. Kama sera yako haiendani na mfumo wa Mungu huyu, mimi nina Mungu wangu na wewe una Mungu wako. Sema amen. Mkauza sigara, watu wanashangilia, wamepewa ruhusa. Mwisho watakuja kutuambia tukauze bangi. Hawa watakuja kutuambia tuuze bangi, alafu tushangilie. Kwanza lazima watambue ya kwamba Mungu wao sio Mungu wetu. Amen. Mganga wa kienyeji atakuja atakwambia Mungu wake ndio Mungu wako. Acha uganga, njoo unywe maji ya uzima, Mungu wako akawe Mungu wangu na Mungu wangu akawe Mungu wako. Maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaambia anataka watubu wakamrejee ili akafanyike Mungu wao na wao wakafanyike watu wake. Na Biblia inasema walikaa miaka mingi pasipokuwa na Mungu wa kweli. Maana yake kuna Mungu ambaye si wa kweli. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Walikaa miaka mingi pasipokuwa na Mungu wa kweli. Kwa walikuwa na Mungu ambaye si wa kweli. Kwa Mungu anataka Mungu wao na wao wawe watu wake. Kwa walikuwa na Mungu lakini sio Mungu wa kweli. Amen. Mungu wa kweli ni mmoja tu katika Kristo Yesu. Unamkataa Yesu Kristo, Mungu wako sio Mungu wangu. Unamtaja Yesu, unatuambia tuuze bangi, sigara, tunywe takataka kwa ajili ya nini sijui nini. Wewe na Mungu wako, tusilazimishane Mungu. Sema amen. Imani inatetewa. Nasema imani inatetewa. Imani inatetewa. Unaitetea ndani kwa hoja kwanza, kwa kukataa pointi mfu. Kuna pointi mfu, yani kuna pointi zilizokufa ambazo malengo yake ni kuharibu kazi ya Injili. Ndio maana kwa kila ulimwengu unavyozidi kusonga miaka, watu wa Injili ya kweli wanakufa, wanapotea, kwa sababu wamekubaliana na pointi mfu zilizokufa na kuoza. Eti kwa sababu anayefundisha ana masters fulani hivi, kasomea Amerika sijui nini huko, kaja huku. Hapana, wengine tunafundishwa na Mungu. Wakati niko kwenye mlima Duruti Arusha, kwenye mlima Duruti kuna chuo fulani nitaka kusoma mambo fulani haya. Mungu alinikataza. Nilitaka kujua Mungu anasema mara ngapi, zaidi ya mara mbili. Nijue kweli Mungu amekataa. Mungu alinithibitishia amekataa. Alikataa. Na ada ilikuwepo. Mungu alikataa. Mungu akaniambia nitakufundisha mimi mwenyewe ni rabi. Kwa hapa mlimani ulipokuja, mimi rabi mwalimu wako nimekuja, nitakuwa na maisha yako yote. Kwa muda mwingine tunasumbuana eti kwa sababu nina masters ya theology, zingine ni za kuzimu, ili ya kuharibu wana wa Mungu. Na mtu anaweza akawa anafundisha hapa, anafundisha, ila kwa sababu anachokifundisha kimevuviwa kuzimu, nyinyi mnanyonywa nguvu, mnanyonywa nguvu. Binti mmoja alikuja akaniambia kuna kanisa moja nilihamia kidogo kuwa na sali, lakini nilipohamia kwenye ile kanisa tabia zote za kale, umaraya, umbea, uongo, zote zimerudi. Naomba msaada. Nikamwambia nini kimetokea? Au naangalia picha za ngono? Akasema hapana, ila Nimeshaanza hiyo, lakini haijaanza hiyo. Kwa katika kumwomba Mungu tukagundua ya kwamba wakati yule mtu anafundisha, yule mtu anafundisha pale, anawavuvia nguvu. Anapoambia piga makofi, mkapiga, mkashangilia, kuna nguvu. Tunaongea vitu vigumu hapa. Mwanadamu nguvu yake ndani yake ana nguvu inaitwa F. Ile nguvu inatokana anapofanya, anapocheka au anapolia au anaposhangilia. Sasa inamtoka mwanadamu anapofanya jambo lolote la kuwema katika utayari. Ukiona nabii wa uongo anafanya jambo alafu watu wanashangilia, nabii wa uongo ambaye kavuviwa nguvu kutoka kuzimu, ujue watu wale wanachukuliwa nguvu iliyoko ndani yao inaenda kuzimu kwa ajili ya kutengeneza matirio kwa ajili ya kazi mbalimbali. Na hiyo ndio nguvu ambayo inafanya kazi kwenye viwanja vya mipira. Watu wanashangilia goli, mnashangilia goli, kumbe kuna nguvu pale, kuna mapepo yamepangwa kwa ajili ya kuchukua ile nguvu. Mabegi na masanduku yamekusanywa, yameandaliwa kwa ajili ya kupeleka ile nguvu kuzimu. Ndio maana Mungu anasema katika kila jambo analolifanya, kabla ya hilo jambo, maombi kwanza, kunyima utawala wa kuzimu nguvu. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kwenye kanisa, labda kwa sababu wanafundisha vizuri pesa au mahusiano, kumbe wanachukua nguvu yako. Unaingia, unajifunza, unajaza makaratasi, lakini una nguvu ya maombi na dhambi zote za kale zimerudi. Na ndio maana hawapingi dhambi. Ndio maana hawapingi dhambi, kwa sababu wanajua huwezi kuishinda dhambi kwa sababu umevunwa. Pole sana wanavyuo wengi, maana wanaona ndio wasomi wenzao kwamba akina Tugume wale ambao hawana elimu kubwa hawawezi kutuhubiria, twende kwa wasomi wenzetu wale watufundishe vizuri yale mambo, watufundishe vizuri tupate pesa bana. Wa Yesu anasema yeye ni maji ya uzima. Utaliwa uzima wote utaisha, mwisho unakufa, unakataliwa. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Dunia ilipofika sasa, vidonda vya kansa vya ndani huwa vinakula watu kidogo kidogo. Dunia inakula kanisa kwa siri kidogo kidogo, kidogo kidogo kwa siri, na watu wengi hawashtuki, hawagundui. Na hiyo inasababisha ni kwamba watu wanaokoka lakini hawataki wokovu ule sawa sawa. Amen. Ule wokovu sawa sawa wao wanasema ni wa zamani. Amen. Kwa hautaki. Lakini kama hautaki, hautakuja kumsikiliza Mungu zaidi ya mizimu ya babu yako tu. Nakwambia zaidi ya mizimu ya babu yako na bibi yako ile mchawi, hautakuja kusikia sauti ya Mungu. Nimeenda kanisa fulani, nimesali, wakati wa kutoa sadaka Mungu amenizuia. Wakati wa kutoa sadaka Mungu amenizuia. Usitoe sadaka. Sikuelewa maana yake. Baadaye ndo nikaja kuelewa. Baadaye nikaja kuelewa. Nilielewaje? Kwa nini Mungu amekataa nikae nisikilize, nisitoe sadaka kwenye madhabahu hii? Baadaye kabisa nilikuwa sijui. Baadaye kabisa mwishoni mwa ibada yakaletwa manini yale masinia Ya mabati yamejaa mafuta. Kwa linapita mbele yako na uweka hivi, unapaka hivi, mengine unazoa hivi, unakunywa. Nikaona kumbe ndio maana Mungu amekataa. Hapa kuna uchafu mtupu. Ukafika wakati sanie kanifikia sasa. Nikamwambia hapa, nikamwambia chukua. Akasema hamna, pokea. Waliangalia jicho baya sana. Hawakunielewa, yani waliona kama shetani mmoja hivi kaingia. Nikamwambia pokea, mimi hii sishiki. Hapo hujamaliza ibada. Nikamwambia mimi ibada yangu nimemaliza, chukua. Sasa nikamwambia huyu kwangu, nikamwambia toa, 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 toa. Akatoa. Unaweka hivi, unajigonga hapa. Nikamwambia nini? Maana yake kama ningetoa sadaka yangu pale, ile inaenda inakula maisha yako kidogo kidogo. Sio kila madhabahu ina maji ya uzima. Sio kila madhabahu inaweza ikakuondolea kiu. Sio kila madhabahu imebeba Kristo. Zingine zimebeba mashetani. Madhabahu zingine zina meno ya simba. Kuna madhabahu zina vizazi vya wanawake ili kusababisha upako wa mimba. Ukienda hapo ukiguswa tu tayari mimba imeingia. Kizazi cha mwanamke mwenzako kiko pale, shetani anafanya kazi. Kwa vijana wengi ndio wanaopotea. Eli watu wazima. Vijana wengi ndio wanaopotea. Wao wanakimbilia tu. Unasali kwa nabii, unakunywa pombe mlevi. Unasali kwa mtume, kahaba, unaendelea. Ni kipindi nafanya kazi kule Riverside. Nilikuwa nafanya kazi baa. Sasa kuna baa mbili hivi kubwa zilikuwa night club, zilikuwa jirani yangu kubwa. Sasa zile baa zilikuwa na makahaba ambao wanajiuza pale baa kwa ajili ya kukaribisha wagonjwa wazidi kuwa wengi pale. Wale wadada walikuwa wanaenda kwa wazee mbalimbali wenye upako wao wa kuuza, wanawauzia yale machupa ya upako. Kwa sababu mimi si nilikuwa nauza baa kipindi hicho, nilikuwa sina nguvu na mimi mgonjwa mgonjwa. Kwa wanakuja kwa mgonjwa mwenzao, yani mimi kipindi hicho mgonjwa, wanakuja kwa mgonjwa mwenzao, wanakuja pale na maji yao. Sasa nikawa nawatunzia, walikuwa mpaka wanaibiana yale mafuta ya upako. Wanakuja kule kwangu, naomba chupa yangu, naomba chupa yake, anapaka hapa mafuta ya upako, anapaka kwenye mapaja humu, anapaka ili watu waje kwa wingi. Amen. Kwa asubuhi Jumapili wanaomba, anaenda kwa mchungaji wake kusali, anahubiriwa injili wanaijua wao, wanaongea pale mahusiano na mambo ya pesa kidogo, wanatukana kidogo warokore, amen. Watu wanaondoka na chupa zao, wanajipaka mapaja, usiku wanazini vizuri. Injili za wagonjwa na ndizo nyingi, kwa sababu eti kisa ana degree, eti kisa ana diploma, eti kisa ana masters juu ya Bible. Tunaona kanisa lilivyo kwenye vita kali ngumu. Kizazi chako kiombee. Kizazi chako kiombee. Huwezi kujua, kwa sababu hakuna atakayehubiri kwa kipindi hicho akiwa amevaa pembe. Hayupo. Hakuna atakayehubiri amevaa kinyago cha mnyama cha simba. Hapana. Utaelewa kidogo kidogo. Kama mchungaji anahubiri injili haigusi mahusiano yangu na Mungu, hiyo injili ni mfu. Amen. Sema amen.
Mahusiano yangu na Mungu imekufa. Bado unaamka mapema, unawasha gari, unaenda pale kushangilia. Katukanwa mtu unashangilia, F inachukuliwa. Muuze sigara unashangilia, mtauza bangi tu, mtauza bangi. Sasa umekubali kuwa mbuzi. Unajua Yesu ana kondoo, lakini kuna na mbuzi. Amen. Sema amen. Kwa kama wewe unasali, mchungaji wako anakuambia uze sigara na unauza wakati wewe ni Mpentekoste, ushakuwa mbuzi. Maka umeiliwa nguvu yote, unyenyekevu imeisha. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sisi hatuwezi kukubali, sisi sio mbuzi. Hatuwezi kuwa mbuzi. Amen. Tunakimbia kimbia hivi. Mimi naongea na vijana hasa. Msipotumia akili ya Roho Mtakatifu kugundua walimu mafeki, mitume, wachungaji mafeki, watu wabaya, na wengine wanawafuata vyuoni, mabrother brother wanawafuata vyuoni, mtume anawafuata vyuoni huko ili kuwatia ufahamu wake alionao. Alafu mkitoka vyuoni mnamkataa Mungu wa kweli. So mmeaminishwa Mungu ni mmoja tu. Kwa mnamkataa Mungu wa kweli, mnayakataa maji ya uzima, mpaka nguvu iliondoka nayo kijijini kwenu haipo tena, umeshakufa, mgonjwa mgonjwa. Wakati unasoma primary mpaka sekondari ulikuwa utongozi ukakubali kirahisi. Sasa hivi uko chuo ni maraya. Hiyo injili unahubiriwa ni injili au ni mfu? Si bora hata ya mchungaji wako wa kijijini ambaye alikuwa hata anatembelea ndara kuliko hiyo mtume wako ambaye anatembelea Mercedes, anatembelea ZX, lakini anakuwekea mapepo ndani. Kama ulikuwa unasoma primary na sekondari, ukuwa maraya, ukuwa kahaba, sasa hivi uko chuo na huyo nabii wako anakutia maarifa ya kuzimu. Mbali na maarifa unayotiwa, maboyfriend wa kutosha, kila asubuhi guest. Tumia akili. Tumia akili. Kama huwezi kuwatafuta wachungaji wa kweli, wazee kama hawa wakuchunge, mpigie mchungaji wako wa kijijini yule maskini, aendelee kuwa mchungaji wako. Dunia inakoelekea ni pabaya sana, na ukisha kwenda kuzimu, hii kesi haimuhusu mtu yoyote, wala shetani muhusu. Shetani hana kesi yoyote kuhusu kumpeleka mtu kuzimu, ya kwake anaijua mwenyewe. Wala hutamwambia shetani alinipeleka. Hautasema yule mtume wala yule nabii alinipeleka. Ni wewe utahukumiwa, ni wewe utaliwa. Na mojawapo ya dalili, nguvu ya maombi ya muda mrefu na nguvu ya maombi ya Roho Mtakatifu unayemjua. Ukishaona yanazidi kufa, ujue na wewe unakufa. Nguvu yetu ni Roho Mtakatifu. Ukishaona nguvu ya maombi ya Roho yanazidi kufa, ujue na wewe uko makaburini. Sema asante Yesu. Tajiri yuko kwenye taabu, anataka kuburudishwa, haoni burudani, haoni nini? Burudani. Kama tunataka burudani, kuburudishwa milele, lazima tujifunze kwanza, tuwe macho ya kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao umevamiwa sana. Mtu mmoja akaniuliza, nashindaje mizimu ya kwetu? Kule kuna nabii ambaye anakutenga na laana za ukoo. Kuna nabii, kuna namna utoa sadaka anakutenga na laana za ukoo. Anakutengaje na laana za ukoo?
Anakutengaje na laana za ukoo? Kwanza yeye mwenyewe hana Mungu wa kweli. Yeye mwenyewe hana Mungu, anakutengaje na laana za ukoo? Laana za ukoo. Unatoa sadaka, anakutenganisha na zile laana za ukoo. Lakini mtu mwenyewe anayesema kwenda kutenganishwa na laana za ukoo, yani ukimwangalia bado kibaka kibaka fulani hivi. Hata hamtaki Yesu vizuri. Yani bado muuni muuni tu. Anaenda kule kwa nabii atenganishwe na laana za ukoo. Sikiliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Yesu alitutenga na zile falme, si ndio? Lakini kinachoweza kunitenga mimi na laana za ukoo ni levo yangu ya wokovu. Sio tukio la mara moja. Nakwambia kweli. Sio tukio la mara moja. Ni mwendelezo wangu kuishi na Kristo ndani yangu. Ya kwamba kama kuna miungu yoyote iliyotumikiwa, ikiniona inaona moto, ikiniona inaona kichefuchefu, ndio natengwa na laana za ukoo. Unamfuata Yesu leo, kesho mtaki. Wewe unatengwaje na laana za ukoo? Kwanza wewe mwenyewe una laana bado. Unatengwaje na hizo laana wakati umezibeba mgongoni? Ni kulevo viwango vya kuishi na Kristo. Levo viwango, kwamba kiwango changu cha mwaka jana cha uwezo wa Mungu ndani yangu nasikia sasa kimepungua. Fanya haraka, anza mifungo. Kiwango changu sio hichi, nasikia kupungukiwa, anza mikesha haraka sana. Maana ukijichanganya ukaendelea na mambo maovu, ile mizimu itakuuliza yule aliyekutenga na laana za ukoo yuko wapi? Mizimu itakuwa imeshapiga hodi mapema. Nakwambia ukweli. Kuweni watu wenye akili. Kaa kwenye levo ya kiwango. Na ukitaka kugundua ya kwamba unaondoka kwenye levo, dhambi ambayo kabla hujaokoka ilikuwa inakusumbua, utasikia inaanza kupiga hodi.